Baada ya ongezeko za kesi za kujitia kitanzi, katika ripoti yetu tuliweza kutangamana na wananchi na kutupea maoni yao kufuatia chanzo cha kujitia kitanzi, miongoni mwao ikiwa vijana.
Kwa majina ni Dennis Ngugi, mimi ni mwenyeji Thika. Kuhusu hiyo kujitoa kitanzi inalingana na venye saa kaa venye kumekauka, unaona saa mtu anahitaji nini rent mingi na hana, akona watoto, maybe tuseme uko na mtoto amefukuziwa fees. Unaona saa life ikikulemea, unaona mwisho mwisho unajitia nzini kitanzi.
Kwa majina ni Isaac, mimi ni mwenyeji wa Thika. Chenye nasema ni watu kujiua, kitu moja ni kaa betting. Betting imeua wasee wengi sana. Mtu mzee anaekelea rent, anaekelea school fees. Mwisho mwisho sasa anaona tu hapa hakuna, anaona tu like ajiue tu yani. Tena ingine ni peer pressure, bado madawa. Vijana wameingilia, majenzi wameingilia madawa. Tena hiyo bado inasababisha.
Mimi yenye naona saiti sana, especially kama kwangu chui karibu ni happen siku moja niliachwa na mtu mwenye alikuwa amenipenda sana. Chu tulikuwa tumeagree, nimemsaidia pesa fulani shule, after kumaliza na shtukia amepata mtu mwingine. Hiyo ndio ya kwanza. Mimi ya pili yenye huwa inanipea stress nikiona unga haiko kwa nyumba. Unajua mimi ni Mluhya, lazima nione hapa ndoo imejaa unga ndio at least roho yangu itakuwa smart. Lakini nikiona imepungua na sina njia ya kupata, hiyo pia inanipea wasiwasi sana.
Shughuli zetu za kutangamana na vijana, tuliweza kupatana na mwathiriwa mmoja ambaye alikuwa na kisa cha kushangaza.
Elimu tu ananisaidia, hata silipa sina, hata niko na silipa tu walinisaidia tu juzi. Hata uniform niliomba tu rafiki yangu bure, nikafaa tu peke yake. Hata ninapokuwa shuleni, hata sikuli, hata silali. Hata ninaposoma akili yangu hata iko kwa masomo, inakuwa tu kwa wazazi wangu. Tunapokuwa shuleni tunahuzunika sana, wazazi wa iko nyumbani. Tunaomba serikali sana watupe amani.
Licha ya kila mtu kuwa na siku yake ya kufanikiwa, ni vyema vijana kuwa na subra, kwa maana subira huvuta heri. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika.